Yo, what up, what up? Welcome to the East Side Podcast. Hapa ndio si piga riba na mbogi. Like, subscribe and comment. Rada mzee, niko fiti.
Safi sana. Nakuaje?
Ah, niko bie manze.
Hapo sawa, hapo sawa.
Sina maneno.
Aha.
Mzee, nini kun leo kumekaaje? Hmm?
Leo ni tarehe ngapi?
Leo ni tarehe 7. Moon imetokea.
Tarehe 7, so we are recording this at night.
Ilikuwa
Saa 3:40, so as we speak Kenya wana experience hiyo lunar eclipse.
Ah.
Yeah, so
Aya. Mimi nilikuwa nadhani ni ya kesho, kumbe ilikuwa ya leo.
ilikuwa leo tarehe 7, so ilikuwa ionekane Africa, Kenya. I think nimeona pia Asia kuna some of the countries watai experience, maybe huku pia wanaiona hatujui, but wangekuwa wamesema.
Ya, walikuwa washasema wanaiona.
Yeah, so yeah, itakuwa ni ile inaitwa full eclipse. Zinakuanga I think tatu, kuna partial, kuna full eclipse na kuna ingine nilicheki au kwa jina kanisahau, peri something. Yeah,
I think najuanga tu ni full.
full eclipse, eh? So
Okay, bwana tachika kama itaonekana. So inafaa kuwa ya red.
Yeah, inafaa ikuwe ya red. Kuna vile wasee walikuwa wanauliza kama ni is it safe to like kuiangalia, ikakuwa iko sawa, ina noma ukiangalia.
Sasa
Macho itapotea.
iko huko, tunafanya nini hata kaa si safe.
But I think kuna solar ama something, kuna ingine inaweza kuwa na harmful rays, but this moon, eh?
Bado Yani moon, I think iko mbali sana.
Yeah, moon. Yeah, sun inaweza kuwa na
So ni nini, ni moon na sun zinapitana.
ni shadow of the earth. Sijui ina block moon or something like that.
Oh, mimi hata nilikuwa nadhani jua na moon zinapitana. Ama jua ishazima.
Ah, ah. Eh,
Hata si kuna place ingine ni mchana saa hizi.
solar ishazima. Eh.
By the way, kitu ni tricky.
Si earth ndo ina rotate.
Yeah, hata ndio ina rotate.
Eh, hii ni science msee, hii science ni ngumu, yeah, ni ngori hizo explanations, but nilikuwa nimeicheck cheki, nilikuwa nimepiga research kiasi.
Itakuwa ni ngori hizi explanations. Eh?
I don't know why I forget. Inazeeka zeeka. Yeah, but it was something like that.
Yeah, okay.
So wenye wako na opportunity hope wametokea wakaiona.
Unaweza ona na bare eyes, ah? Si lazima utumie ile kitu ya.
Yeah, you can check with your bare eyes, haita kuchoma.
Ah, okay. Hapo wasema umeicheki.
Yeah, man.
Manze jo. Na cheki Rwanda wameamua kufly sasa.
Bana.
Wameamua taxi za kufly. Cheki China kuna hizo taxi fulani wamekuwa kidevelop. Alafu sasa wamezipeleka Rwanda. But mi nikifikiria hatutaki saizi, shida yetu si taxi za kufly.
Yeah.
Hiyo ya kwanza, hiyo ni hii development. Nyi China mshafika hapo. Si hatujafika hapo. So mkitupeleka hapo, si bado tuko kwa kutaka kutengeneza gari zetu.
Yeah.
No, so kwanza kutengeneza gari zetu na tuanze kumanufacture. Unacheki? Ni development fiti but hatujafika hata hatujatumia barabara. Tujamaliza kujenga.
Bana, hata
So hatutaki kwanza kufly.
barabara zenyewe jo tuna
Bado barabara zenyewe hata hatujamaliza kujenga. Hatujaanza kutengeneza gari zetu. So nyinyi kutuletea gari za kufly it makes sense. Hatutaki.
Yeah.
Acha kwanza tu manufacture. I think lakini kwa China iko poa.
But they, yeah.
Ndio maana amekuwa akidevelop vitu kama kuna hiyo taxi ya kufly.
Iko poa, yeah. They have now like everything they wanted wako nayo, so wana like kuexplore new things.
Yeah, new things, unacheki.
Yeah.
Na sasa wao kutuletea it makes sense.
Yeah, but sisi kuna hata zile tunatamani kuwa nazo kama magari bado hatuna gari za electric vehicles in Kenya, bado ni struggle ku maintain, nacheki. So yeah, sasa ukituletea hii inaitwa flying, air mobility zima ya taxi hii, mnatukimbiza sana.
Sisi tunataka kumanufacture hizi. Mnatupeleka mbele sana na nini? Hatujafika hapo. Mnatukimbiza sana. Si wacha tuende na pace yetu.
Yeah.
Tutoke kwa barabara, wacha tuende kwa electric kidogo. Hivyo pole pole tujenge marodi kali nini nini.
Yeah, man.
Tutafika hapo lakini saa hizi jo wanatukimbiza mbaya.
Yeah.